Ya dira ya Yanga Dar es Salaam Young Africa. Kikweli rais ulichokifanya ni kikubwa, Mungu aendelee kubariki. Na leo tumekuomba kuja kuwa mfunguzi na mgeni rasmi katika duka hili la Zahoro Matelefoni hapa Salamanda, akiwa ameambatana na Ommy Dimpoz, ndio msanii pekee anayesafiri nchi kadhaa wa kadha, anaishi ghali, maisha ghali sana anaishi na gari analotembea, expensive life, anaishi maisha ghali.
Expensive life.
Ni kijana ambaye ameamua kuchagua maisha ya pesa, ya kufanya kazi kupata maisha ya pesa. Fanyeni kazi, acheni kidole Ommy Dimpoz. Kama rais na wewe njoo kwa JSM akupe kazi uone. Maana watu wengine wanasema oh, kamroga, na wewe umroge kama tajaroga. Bismillah, sasa hivi una wakati wako engineer akiwa na Zahoro Matelefoni, simama hapa. Huyu ndio mwekezaji kijana ambaye aliamua kuwekeza kwenye simu na leo hapa anachukua simu ya Matias. Bismillah, 1 2, tunaanza 3 3 2 1. Karibu. Mzee, wewe unaleta mambo ya Simba. Jengo la Yanga.
Hii kwa Salamanda ni 50,000. Tumetoa ofa kwa Salamanda tu.
Ndio.
Ina GB 32, ina RAM 3. Aquos.
Kwa hiyo kama ni offer bonus tumetoa.
Ofa 50,000 tu.
Toa tuziangalie. Kuna yule msaidizi wako wa kule garden.
Toa na hii nyeusi.
Zingemfaa. Mpe mbili, mpe mbili. Mpe mbili zingemfaa yule. Yule kijana pale kule.
Kamera safi, GB safi, beti na dumu safi.
50,000.
50,000 peke yake.
Jamani, 50,000.
Jamani mmeona?
Hii ni ofa maalum hapa Salamanda.
Salamanda tu. Salamanda
Ground floor.
Ukienda
shop basi.
Salamanda.
duka lingine ghali.
Ukienda hata China Plaza upate hiyo bei. Inshallah.
Mfungie hizo, mfungie mbili.
Hizi bwana, hizi
Mfungie mbili engineer. Lete nimsikie, namsikie. Mfungie, mfungie. Mfungie.
unamsikia bwana nani?
Lazima ni
Inshallah.
Hapana bana, sirudishe.
Ehe, ofa nyingine ni ipi?
Ofa nyingine hapa kuna simu kama hii 90,000.
Zete. Zete. Walete huku.
Ina GB 32, RAM 3 pia.
Lete.
Kamera yake ni nzuri sana.
Wewe lete ile, kwa.
90.
Ilete ile ndani.
Peke yake.
Sawa.
Na Salamanda iko wapi?
Iko Samora Posta, mtaa wa Samora na Mkwepu.
Na Mkwepu. Sawa, Samora na Mkwepu.
Jengo la Salamata.
Jengo la Salamanda Tower, ground floor.
Ground floor, duka namba 11.
Sawa jamani? Duka namba 11.
Yes.
Sawa Mark. Mark unaweza bwana matelefoni.
Karibia na roundabout pale. Ukifika wengine wasiojua wanajua ile mnara wa askari.
Askari monument.
Ukifika pale jengo unaliona au unauliza tu, hata ukiuliza ule mnara ule Salamanda iko wapi unakujibu ule.
Unaonyesha.
Kwa hiyo kuna Mark bwana matelefoni ana maduka mengi.
Maelekezo mazuri hayo.
Lazima waelewe ile duka liko wapi.
Yes.
Vidox, una swali lolote?
Sawa. Aha.
Sawa sawa.
Toa maelekezo.
90,000.
90,000. Lakini kubwa zaidi, kubwa ambalo tumevutia 50,000, haijawahi kutokea duniani.
Ile Google Pixel wapi?
Hii tunauza kwa hasara lakini
Mfano hii hapa. Hizi mheshimiwa engineer, hii ndio simu kipenzi changu. Na leo nimekuja hapa kwa Zahoro naichukua Google Pixel.
Google Pixel.
Hii ina sifa moja ya kupiga picha. Unaona kila siku unasema DC unajiedit sana. Sasa sio kujiedit, ni hii simu namna inavyopiga.
Okay.
Inapatikana kwa Zahoro Matelefoni pekee, hupati sehemu yote nyingine.
Shilingi ngapi simu?
Hii 750,000.
750,000.
Yani tuna watu wa hali ya chini, wakati wa juu.
Ngoja tujijaribu, tujihakikishie.
Yes.
Umeona simu hii?
Huyu mimi kweli?
Unaona? Kaa hapa, mashallah niko na picha ya maana kabisa hii. Tukachukulie mkopo benki. Tukachukulie mkopo benki. Mbona tulivyong'aa? Omi, mbona tulivyong'aa? Zahoro kaa hapo onekana. Kaa na Zahoro onekana. Tazama hii vitu. Hii unapata hapa kwa shilingi 700,000 na mimi leo ndo nimekuja kuichukua hapa kwa Zahoro Matelefoni.
Bwana.
Haya.
Anaweza design.
Engineer anaona muonekano tu kama huo.
Hongera bwana.
Inshallah.
Mimi bwana nakutakia kila la kheri.
Tunakutakia kila la kheri.
Mwenyezi Mungu alete baraka.
Amina inshallah.
Mwenyezi Mungu alete wateja.
Amina, amina inshallah.
Mwenyezi Mungu afanye duka hili kuwa ni sehemu ya kimbilio la wahitaji wa simu.
Amin. Amina inshallah.
Amin.
Mwenyezi Mungu afanye sehemu hii kuwa ni sehemu ya kuongeza kipato cha halali kwenye familia zako, lakini kuwapa vijana wa Kitanzania nafasi pia kufanya biashara, kufanya kazi kwako,
Amina, amina inshallah. Amin.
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 lakini pia kuisaidia serikali yetu kwenye kulipa kodi.
Yes.
Hili bana ni jambo muhimu sana Sheikh.
Sawa sawa.
Lazima hakikisha hapa risiti ya TRA inatoka.
Inatoka.
Sawa bana?
Sawa kabisa.
Serikali iweze kupata mapato yake.
Bila wasiwasi.
Hamna mambo ya kopa kopa kodi, sawa?
Hamna mambo ya kona kona.
Watu walipe, mtu anayekuja hapa wakati ananunua anapata receipt.
Alipe.
Yes.
Sawa bana?
Bila wasiwasi.
Hivyo ndio vitu ambavyo serikali yetu inavitaka, na sisi kama sehemu ya jamii lazima tuiunge mkono serikali.
Kabisa.
Sisi watu wa michezo, Mheshimiwa Rais leo anajenga viwanja, anajenga kiwanja hapa Dar es Salaam.
Yes.
Renovation muone ile ya Benjamin Mkapa.
Kabisa.
Anajenga kiwanja Dodoma kipya, anajenga kiwanja Arusha kipya. Hivi viwanja havijengwi bila pesa, na pesa inatoka kwenye kodi, si ndivyo bana?
Bila kodi.
Sawa sawa.
Serikali hakuna biashara inafanya zaidi ya kodi.
Kwa hiyo lazima tuiunge mkono serikali, na sisi tunakushukuru. Sisi pia tutakupa support kadri itakavyowezekana.
Asante sana. Karibuni sana.
Vijana wetu watakuja hapa.
Asante.
Tumemwona leo influencer DC yuko hapa.
Bwana DC.
Naam engineer.
Utachukua pixel au mshachukua?
Nishachukua ipo mfukoni.
Basi ndo katika sehemu Mwenyezi Mungu anasema toa katika vile ulivyokuwa nazo.
Kwa kiasi sasa. Kabisa.
Dua zake tu
Upokee.
Na kabisa.
inshallah.
Na mimi nikushukuru Mheshimiwa Engineer.
Sawa.
Kabla Ommy kwanza ongea kitu kidogo, and then na mimi nitaongea mwishoni.
Kikubwa zaidi kama anavyosema, mimi nilikuwa mtu wa kwanza nimemconvince sana Bwana Zahoro, nikamwambia wewe unajua watu wengi sana wanakuangalia kama mdau mkubwa kwenye upande wa mambo haya electronics, especially kwenye mambo ya uuzaji wa simu. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kuna umuhimu wa kufungua duka pale Salamanda, na kama unavyoona jengo sasa hivi hili hakuna pa kupitika. Kwa hiyo naamini wadau wetu, watu wengi wanaokuja hapa kujipatia bidhaa mbalimbali. Sasa hivi ukija ukitaka nguo zipo, ukitaka simu Bwana Zahoro yupo, ukitaka chakula hapa kuna restaurant ya ndugu zetu hapo
Restaurant.
Seafood lovers.
Seafood Lovers. Kwa hiyo muhimu zaidi kama anavyosema, mimi nilichofurahishwa zaidi kwa Bwana Zahoro, kuna simu ya kila Mtanzania ambaye
Hakuna shida, tumsaidie.
Na uwezo wake.
anaweza kuafford maanake sasa hivi dunia ishahamia kiganjani na watu wengi wanatamani kuwa na smartphone.
Kabisa.
Hata sisi mashabiki zetu wanatusupport, wanatuunga mkono kwa sababu ya hizi smartphone.
Kabisa.
Sasa kama kuna simu mpaka ya 50,000, hiyo ndo kitu kikubwa zaidi.
Kabisa. Kabisa.
Simu ya 50,000 hilo ni swala kubwa sana na muhimu sana kwamba ujumbe ufike. Najua leo kuna waandishi wengi sana hapa, watu wetu wa online nafanya kazi kubwa. Muambie Watanzania kwamba ukitaka simu ya shilingi 50,000 inapatikana Salamanda Tower, Zahoro Matelefoni.
Telefone.
Kabisa.
Sawa, hapo hapo Omari, wewe tunafahamu ni miongoni mwa watu ambao wanahusika na jengo la Salamanda.
Sio kuhusika, huyu ni mfanyakazi na yupo kwa head of creative,
Mkurugenzi.
Safi kabisa.
ambao ni mkurugenzi wa creative. Ubunifu wote unauona GSM Mall, unauona tu Max wapi, kokote unahusisha makampuni ya GSM, huyu ndio head. Kwa hiyo mnavyochukulia, ukishakuwa mkurugenzi manake wewe ndio mbunifu mawazo makubwa.
Fatma.
Sawa sawa, swali langu kubwa kwake hapo ni atueleze kuhusiana na uwekezaji ambao unafanyika hapa Salamanda. So far tunaona wafanyabiashara wengi wanaingia.
Sawa.
Wewe ni labda mfanyabiashara, kipi ambacho kinavutia, soko lake likoje kwa hapa, pamoja na mambo mengine.
Pita kwa wewe.
Kwanza tulichohakikisha, unajua jengo letu hili la Salamanda ni rahisi kufikika kwa sababu tuko karibia na mnara wa kihistoria yule Askari Monument pale.
Sadaka. Askari Monument. Kwa watu waliosoma archaeology pale University of Dar es Salaam wanajua historical background ya ile pale.
Yule askari ukifika pale ni rahisi kuliona jengo la Salamanda, lakini ni jengo ambalo lina huduma mbalimbali. Kuna apartments ziko juu, ukiachana na apartment kuna maofisi yako juu, ukiachana na maofisi ukija huku chini sasa kuna maduka ya binafsi ya GSM, lakini kuna watu mbalimbali ambao si brand za GSM ndo kama kina Zahoro. Lakini pia watu hawapati tabu hapo kwa sababu shida kubwa ya mjini ni parking. Pembeni ya jengo pale kuna kiwanja kikubwa sana, nafikiri sijui square mita ngapi, sijui 2000, lakini kote ile ni parking.
2500 zile.
Kwa hiyo mtu hapa akija huwezi kuona mtu ambaye anafuata huduma hapa Salamanda analalamika kuhusu parking, kwa sababu parking ni ya kutosha. Lakini kama haitoshi, ndugu yetu Zahoro leo ameamua kushusha ofa shilingi 50,000 kupata simu ambayo itapatikana Salamanda.
50.
Jamani, hata dada wa kazi anaweza akaamua ile 50,000, maana madada wa kazi kuna viwango vinatofautiana, lakini akibana kidogo kwenye mboga na nini, anaweza akajikuta naye ana kasimu, anaingia Instagram, anaona wasanii anawapenda ndugu zetu kina Mwijaku na kwa hiyo mimi naamini nikupongeze kwa hatua hii kubwa, na Watanzania tumuunge mkono, na kama alivyosema Engineer Hersi kwamba tukimuunga mkono Zahoro kwa kulipa, na yeye atalipa kodi, na wewe mwenyewe ile simu unaonunua automatically imekatwa kodi, na kodi inaenda kujenga Tanzania ambayo tunayoitamani ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Smartphone. Asante sana.
Sawa, nina mawili ya kumalizia, sorry.
Kabisa.
Jana tulifanya mahojiano na Mwijaku, alikuwa anatamani sana kwenda Umra.
Na akamuomba GSM ama Salam ndugu yake GSM, ama ikishindikana hata dada yao yule mwenye perfect kanzu aweze kufanikisha yeye kwenda Umra.
Kabisa. Weka msumari, weka msumari.
Hilo limeisha hilo.
Leo Mwijaku yupo na wewe upo.
Kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu, kwa imani yetu ni jambo la heri.
Ndio.
Na hilo naamini kwa upande wa Mwijaku hilo tunahesabu limeshaisha, limepita hilo.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana.
Hilo limepita.
Sasa nimalize
Mimi na swali kwa Zahoro.
Hilo mimi
kabisa.
Kamaliza.
nitalipambania mwenyewe.
Na swali kwa
Sasa nimalize.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Lakini pia tuna mzee wetu
Bado mimi na swali kwako.
Ndo nataka niulize hilo.
Kituo kinachofuata sasa ni wapi baada ya Salamanda?
Okay.
Ni Mwanza. Baada ya Salamanda ni Mwanza.
Sasa hivi lakini tuongelee kwanza Salamanda.
Salamanda.
Sawa,
Sawa.
Vidox,
namalizia kwenye hilo. Mko, huyu ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa Simba, shabiki wa Simba alitufungulia ni wa Yanga. Kufanya kwenu kazi mkiwa watu wa Simba na Yanga kuwaweka sawa mashabiki sio kwenye shughuli kama hizi. Hiyo vipi?
maana yake kwamba mpira wa Tanzania sio uadui.
Swadakta.
Kabisa.
Mtu wa maana kabisa wewe Omari. Mtu wa maana kabisa.
Mpira wa Tanzania ni burudani, kuwaweka watu karibu, na ndio maana tukitoka pale uwanjani tunakuaga mambo tumeacha pale pale. Mimi ukiona watu wa Simba na Yanga wamepigana unajua wao ni washamba. Umeona eh? Kwa hiyo muhimu kabisa nachoweza kusema ni kwamba mpira na haya mambo yote yanatuweka pamoja. Ndio maana leo unaweza kuona tumekata utepe, tuko na rais wa Yanga lakini yuko pia Muchacho, na sasa hivi tunamkaribisha makamu wa rais wa Yanga ndugu yetu Arafat, naye anaweza kutia neno, ni mtu wa maana kabisa kama unavyomuona.
Wa Yanga, Bwana Arafat. Mtu wa maana kabisa wewe. Kabisa.
Yuko katikati ya mashabiki wa Simba.
Hana shida.
Hana shida, na tarehe 30 tutaenda kumsupport.
Kabisa.
Nawataka fainali hawa.
Hakuna wasiwasi.
Ili 5 mara 2.
Umemsikia? 15.
Sio 20, sio 15.
Sikiliza basi, sawa, mimi mdogo wako basi mheshimu hata huyu mzee.
Sio 20.
Sasa anaweza kukuzaa huyu.
Kabisa.
Shikamoo.
Sasa wewe kila mara lazima unaisha zile tano.
Mheshimu na hisia zake basi.
Mwana. Na mimi nitakuja kulipa kisasi, nitakufunga zaidi ya tano.
Mheshimu bwana, utamuua huyu.
Mwana. Sasa hivi unajua kuniambia kila saa tano tano, moyo wangu unakwenda namna hii. Moyo unaniuma sana.
Kwa timu ile.
Lakini mimi nakwambia mwanangu, labda mimi nife. Lakini kama mimi niko hai, mimi nitalipa, zitarudi zile tano.
Zitarudi zile.
Hizi 5.
Zitafika mpaka 7.
Si sasa
Muchacho baba lao, matelefoni baba lao.
Tunaye rais wa Yanga hapa, rais wa Yanga leo, makamu wa rais, makamu wa rais wa Yanga ndugu yangu Arafat.
Makamu wa rais.
Leo Zahoro amekuja kuwekeza hapa. Tunaelekea miaka mitatu ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Tunazungumza mafanikio katika taifa hili. Miongoni wa wawekezaji kijana kabisa ambaye amenyooka akaamua kuwekeza kwenye smartphone, Zahoro leo anaonyesha kajipanua zaidi. Manake mama anaupiga nyingi. Una neno gani kumwambia kwake bwana Zahoro matelefoni?
mimi nampongeza sana kwanza Zahoro, lakini kwa ambao wameanza kutumia smartphone Tanzania, jina la Zahoro sio jina geni.
Naam.
Jina kubwa sana tena.
Ni jina kubwa sana.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu amjalie na ya jina ipate kuendelea kabisa.
Ulikuwa ukipita, amjalie, ulikuwa ukipita pale kwenye roundabout ya Uhuru na Msimbazi, lazima ukutane na Zahoro Matelefone.
Lazima ukutane na Zahoro pale.
Kwa wageni inawezekana jina wakaliona ni geni, lakini ni mzoefu kwenye biashara hii na amekuwa sehemu ya mapinduzi makubwa sana katika matumizi ya smartphone Tanzania, na tunaona anaendelea kuleta mapinduzi haya.
Sana. Na ukiona biashara inatanuka basi ujue Zahoro ni mlipa kodi.
Na matelefoni sasa hivi yamekuwa maarufu kama Muchacho baba lao. Kabisa nakwambia.
Jipakule manyama baba.
Kabisa. Mwangu.
Anajulikana kama chips za Muchacho.
Kabisa kama Muchacho baba lao unapopita mahali
Huyo hapo.
Lazima aonekane.
kama bwana mjui aonekane nani asomjua matelefoni.
Zahoro mwenye.